Amen, amen. Shalom, shalom, Maranatha. Habari gani guys? Mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mzuri tuweze kidogo kujadili jambo fulani. Najua wengi mlifuatilia msiba wa Grace Mapunda ama Tesa, lakini kuna tukio ambalo lilitokea wengi hawakuliona, lakini mimi nilipata bahati kidogo ya kuliona, lakini sikuelewa ni nani yule na ilikuwaje vipi, namna gani vipi. So nimekuletea hili tukio. Najua wengi walikuwa na huzuni, wengi sana, wengi, si waigizaji tu, hata baadhi ya watu special kama mimi tulikuwa na huzuni sana sana sana, kwani Grace Mapunda tu hakuwa mwigizaji. Kama ulitazama Madola TV, tulishawahi kubahatika kufanya naye interview miaka kama mitatu nyuma. Tunashukuru tulisikia kile alichokizungumza juu ya matamanio yake ya kuja kuwa mchungaji, lakini pia akielezea historia yake jinsi alivyokuwa mtumishi kanisani, alikuwa ni wale maplays team. So bana, hili tukio lilotokea hapa, huyu mtu bana haijafahamika ni nani, lakini anaonekana ni shabiki kindakindaki, lakini huenda pia wengine wakahisi ni mwigizaji mwenzake, so haijafahamika ni nani bado. Lakini huyu mtu alishindwa kuhimili lile tukio na alishindwa pia kuvumilia kuona Grace Mapunda akiwa vile. So huyu jamaa alidondoka na akazimia. Tena kipindi ambacho ile tukio linatokea wengi walikuwa ishaanza kuondoka ondoka, kwani kipindi watu wanapoaga mwili basi walikuwa naondoka moja kwa moja kuelekea pale makaburini. Kwa hiyo hili tukio wengi hawakuliona. So nimekuletea hili tukio hivi imagine mtu kama huyu mwenye mapenzi makubwa kabisa na Grace Mapunda alishindwa kuhimili lilo tukio la kifo cha Grace Mapunda. Je, watoto wake wangewezaje? So kama kuna wale ambao walokuja kucomment kwenye mitandao yetu kwa mingine ya TikTok wakisema kwamba kuna mtoto wa Grace Mapunda ambaye alionekana akiwa analia sana. Kuna clip ambayo inaonyesha hii inayokuwekea hapa, huyu binti huyu ambaye alilia sana. So msikilize hapa huyu binti.
Sana kupitia DSTV, kupitia Big One Entertainment, kupitia channel ya Maisha Magic Bongo, tunawashukuru sana. Enjoy.
Mama analia maskini. Ai mama, ndicho unachokisikia. Mama anauma. Mama analilia na wanawe. Hakika familia imempoteza mama, imempoteza kiongozi.
So huyu binti bwana Grace Mapunda wengi wamesema kwamba huyu ndo ameumizwa sana na kifo tofauti na mwenzake, kwani mwenzake ameonekana sio mtu anaelia kama huyu. Ni mtu ambaye wengi wakasema huenda analilia kimoyomoyo ama analilia kwa ndani, kwani huyu ndugu yake yeye alionekana kabisa akiwa analia serious. Kwa hiyo tukio hili bwana liliwavutia wengi na wengi wakampa pole na wengi wakaguswa sana na hili tukio. Jamani, msiba usikie kwa jirani, msiba usikie kwa jirani, msiba usikie kwa mwenzako, lakini usiombe ukute. Jamani, mama anauma. So bana, drop comment. Tuwatakie rest in peace mama wote duniani, wale wote ambao waliondokewa na mama, basi embu drop comment hapo chini. Andika rest in peace mama, ama andika rest in peace, afu andika jina la mama yako hapo chini, tuonyeshe jinsi gani ambavyo tunawapenda wazazi wetu, lakini wametutangulia automatic. Hakuna mtoto anayetamani kumuona mama yake anatangulia, lakini pia hakuna mama anayetamani kuona mwanae katangulia. So bana, drop comment hapo chini, andika rest in peace, afu andika jina la mama yako hapo ambaye alishatangulia mbele za haki.